Ni watu ambao kama ni wastaarabu hakuna kama sisi, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi huku wanapita wanaogopa, na wengine wanajua labda wanafanyiwa vitu vibaya, lakini asilimia 90 mimi nahakikishia watu kama hakuna, yani usimuone mtu mazingira yake jinsi alivyo mchafu ukamuona labda ni mtu hatarishi au ukamuona labda mtu tofauti, lakini hayupo hivyo kama unavyofikiria wewe.
Ndio. Ndio. Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu. This time tumekuja katika maeneo fulani ya darajani hapa Kariakoo karibu na jengo la Mkuki House. Tumekuja kwa ajili ya kupiga story moja mbili tatu kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kusogezea sehemu fulani fulani ambapo tuna baadhi ya watu wanaziishi sehemu ambazo watu wengine pengine wanadhani haziingiliki. Okay, sasa hivi tumekuja na tuko na kamanda wetu hapa ambaye atatupa story moja mbili tatu ambaye tayari zimekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kujua maeneo haya. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida kabisa.
Safi safi brother. Okay. Sijui unaitwa nani vile?
Anaitwa Sule Mpemba.
Sule Mpemba. Okay, Sule Mpemba ni mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam au ni mwenyeji wa Pemba?
Mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ni mwenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam. Okay, sawa. Sasa Sule Mpemba, tumekuja katika maeneo haya, tunataka kuweza kujua baadhi ya vitu mbalimbali kama ambavyo tumeona ni daraja hili ambalo linatumika kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali na pana reli hapa, treni inapita, lakini imekuwa kama magetoni vile. Sasa sijui sisi tumeona vibaya au ni uhalisia?
Huo ni uhalisia kwa sababu ni muda mrefu sana tunaishi katika mazingira kama haya.
Ndio.
Na muda mrefu sana tunatafuta maisha yetu, lakini kupumzika kwetu ni huku.
Okay, kwa hiyo mara baada ya kuweza kuzunguka zunguka na kutafuta kule sehemu nzuri ya kuweza kupumzika ni hapa.
Ni hapa kwa sababu muda mrefu sana toka kipindi hicho mpaka leo hii, yani nafika hata miaka 15 tuko huku. Ndio tunaishi mazingira kama haya.
Okay, sawa. Labda sababu ni nini sasa mpaka umeweza kuja kukaa katika maeneo haya?
Kwa sababu ya utafutaji wetu ulikuwa mwingi sana huko ndani ya mji hapa hapa Dar es Salaam, na tunatafuta muda wote tuko hapa hapa na shughuli zetu nyingi sana zinafanyika maeneo haya.
Sawa sawa. Okay, sasa Sule Mpemba, unaweza kutupa historia kidogo sasa ya toka mwanzo ambavyo umeanza mpaka umefika katika eneo hili?
Maisha yangu yalikuwa katika hali nzuri tu, lakini baadaye imekuja katika hali katika utafutaji umekuwa kidogo, hali imekuwa ngumu kidogo, ndio tukaamua tu kidogo tushuke kidogo chini, na baada ya kushuka chini kidogo ndio tumekuwa katika hali yetu kama hii.
Ndio. Ndio.
Na sio mimi peke yangu, tuko vijana wengi, lakini mimi ni mmoja wapo, ni katika viongozi wao vijana ndio nipo katika mazingira kama haya.
Ndio. Okay, sawa sawa. Na unatuambia maisha yako yalikuwa ni mazuri lakini hali ndio imekuja kuwa hivi. Na inamaanisha kwamba hapo mwanzo ulikuwa unafanya biashara au unafanya kazi nyingine?
Nilikuwa nafanya biashara nyingi tu.
Ndio.
Kama nilikuwa nauza perfume, nilikuwa nafanya biashara kama vitambaa, nachukua Zanzibar naleta huku, nachukua Zanzibar naleta huku, lakini baadaye imekuja mambo ya ku site site, amekuja kufanya fanya fujo kidogo, ndio biashara zetu zimeshuka, tumekuja tunakwamia katika maisha kama haya.
Ndio. Kwa hiyo site pengine ndio ambao wamesababisha hali ngumu kwa baadhi ya watu hususan kwako.
Hii sana kwa sababu ilikuwa katika pilika pilika za kukamatana kamatana na kupoteza mali zetu nyingi, na baadaye tumekuja tena tukaanza kuokota okota biashara kama vyuma hizi mali, yani malighafi kuuza ili tupate riziki zetu za kula, na tumehamia katika maisha kama haya.
Ndio. Ndio. Okay, sawa sawa. Na hapa tunaona kuna maskani ambao pale wanaokota vyuma, wanauza vyuma pamoja na chupa za maji. Pengine umeshajaribu kuweza kuifanya hiyo issue ya kuuza vyuma pamoja na chupa za maji?
Tunajaribu kufanya hivyo, lakini unakuta mazingira bado yanazidi tena kuwa magumu.
Ndio.
Unakuta muda mwingi ni wa kupumzika, sio muda mwingi wa kutafuta, kwa sababu unajikuta katika utafutaji unakuwa ni mdogo sana, hasa kwa sasa hivi, yani hizi kazi zinazidi kuwa, yani hasa kwa mwezi mtukufu kidogo inakuwa ngumu sana kuokota okota chupa, watu kunywa maji na kuwa chupa chupa inakuwa ngumu sana, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Labda Sule Mpemba, una familia?
Familia kwa sasa hivi sina, lakini kipindi hicho nilikuwa nacho.
Kipindi hicho ulikuwa nacho na ulibahatika kuwa na watoto.
Mtoto mmoja tu.
Yuko wapi sasa mtoto wako?
Mtoto wangu yupo Unguja huko.
Ngoja. Sasa watu ambao wanaishi katika mazingira kama haya, kwa mfano tulikutana na mtu mmoja anaitwa Ras Magoda, anaishi pale makaburini katika eneo fulani pale Shekilango. Na baadhi ya watu, mama mmoja tumekutana naye pale Buza, naye anaishi katika maeneo ya kibanda tu, kibanda cha mihogo.
Ndio.
Na nyinyi mnaishi katika maeneo kama haya. Vipi watu wanawachukuliaje labda wanavyowaona?
Wanatuona watu hatarishi sana katika kimazingira, lakini ni watu ambao kama ni wastaarabu hakuna kama sisi, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi huku wanapita wanaogopa, na wengine wanajua labda wanafanyiwa vitu vibaya, lakini asilimia 90 mimi nawahakikishia watu kama hakuna, yani usimuone mtu mazingira yake jinsi alivyo mchafu ukamuona labda ni mtu hatarishi au ukamuona labda mtu tofauti, lakini hayupo hivyo kama unavyofikiria wewe.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Hilo pia mimi nasadiki, maana nimeingia humu vizuri kabisa na nikiwa na vifaa vyangu hapa na sijaona kitu chochote cha kuweza kunidhuru zaidi ya amani kama ambavyo nakutana nayo nje, na mara nyingine naona kama kuna amani zaidi ya huko nje. Sasa hapa unaniambia mnakaa zaidi ya vijana 15 kama sijakosea,
Zaidi ya 30 tunaishi hapa.
zaidi ya 30, na ni kwamba wakitoka katika kuhangaika hangaika huko jioni ni maskani tunakutana hapa.
Tunaishi hapa. Maskani yote ni yani kuanzia saa 12 tayari muda kazi tunakuwa tuna mazingira yetu hapa tunalala wenyewe, yani hakuna kitu yani cha kuharibika.
Ndio.
Sana sana tunachukua vifaa vyetu vya kulalia tunaweka kama pale tunahifadhi, na vifaa vyetu vingine kama hivyo tunachukua tunapumzika, hatuna mashaka na mtu aina yote.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Na mpo 30 vipi sasa? Hamna shida labda kugombana au ishu kama hizo?
Kama binadamu ugomvi unatokea mara moja moja, lakini sana sana inakuwa tunasuluhishana wenyewe kwa wenyewe, hasa kujaribiana kuzozana, kudhulumiana vitu kama hivyo vinakuwepo. Sio sehemu moja, sehemu nyingi tu, lakini mara nyingi sana matatizo yetu yanakuwa yanaisha wenyewe kwa wenyewe bila kufika sehemu aina yote.
Sawa sawa. Na kati ya hao vijana zaidi ya 30 ambao tunaishi katika eneo hili, ni wa jinsia ya kiume tu au wako na watu wa jinsia ya kike?
Wa kike wanakuwa hawapo sana, kwa sababu wa kike inakuwa ni mtu mmoja mmoja sana wa kuweza kumchukua mtu wake wa kike kuja naye huku na siku moja moja kuja kupumzika naye, lakini hakuna matatizo kama hayo nafikiria.
Okay, kwa hiyo mtu anaweza akamchukua mtu wake wa kike wakaja wakapumzika vizuri na mambo mengine, na maanisha yale mambo ya kiunyumba yakaenda vizuri kabisa.
Yakaenda vizuri kabisa na bila tatizo aina yote, na akaondoka bila tatizo la aina yote kabisa, bila kufanyiwa lolote la taabu yote, kwa sababu anachukulia kama nyumbani na maisha yake anashindwa kwenda sehemu labda hajapanga juu, sehemu yetu ndo mazingira yetu ndo kama haya, anakuja naye mtu wake mara moja anaondoka naye, hivyo ndivyo anavyoishi.
Okay. Okay, sawa. Katika maeneo haya pia tunaona ni maeneo ambayo inapita treni, lakini juu kuna barabara, magari yanapita. Hakuna usumbufu sana wakati treni inapita sasa, hususan katika masaa ya kulala?
Kila kitu mazoea. Unajua treni inapopita inakuwa na mgurumo mkubwa, lakini kila kitu mazoea. Unajua hii ni treni inapita, au hii unajua hii ni behewa inapita. Unajua hiki ni kichwa cha treni inapita. Unakuwa ushaizoea hadi ile milio ya kuweza kuisikia. Ukisikia tu basi usingizi wako unaendelea moja kwa moja. Unakuwa hupati tabu na vitu kama hivyo. Lakini kama kingekuwa kitu kigeni kinapita na sauti ingekuwa tofauti, ungekuwa unashtuka. Lakini kwa sababu vitu hivyo vinakuwa vina yani kama mazoea, unakijua kabisa huo mlio ni mlio wa treni fulani, huo mlio ni mlio wa behewa, mlio huo ni mlio hivyo, unafahamu vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Lakini ni moja kati ya maeneo ambapo kumekuwa na changamoto kubwa hususan kwa site. Hawajawahi kuwaletea changamoto katika maeneo haya hususan katika maisha yenu?
Site kwa kweli wana hawezi kushindana na sisi kwa sababu hii ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu yetu muda mrefu sana, ambayo kwamba sisi hadi kuandika kama pale wameandika ile pale sehemu pale wameandika pale wao wenyewe kukaa, lakini kwa sababu sisi ni kama vijana ambao kwamba tuliozoeleka, wanakuja wanatuona na hatuna shaka na mtu afanyiwi baya la aina yote, na mtu wote akija mgeni anaweza akaja kufanya baya tukamkamata sisi wenyewe mgeni alofanya kitu kibaya tukamfikisha sehemu husika.
Ndio. Ndio. Okay.
Kitu kama
Sawa. Sasa katika maeneo haya sasa naona watu tunalala lakini hamna neti. Vipi kuhusu changamoto za mbu katika maeneo haya?
changamoto za mbu kwa kweli, mbu ni kitu ambacho kwamba kaumbwa. Mbu kaumbwa na sisi vile vile sehemu tunapolala humu tunakuwa yani asilimia kubwa tunakuwa tunaweka hizi nani zetu macheti yetu, tunajiingiza macheti yetu tunajifunika hivi hivi, asubuhi unakunguta. Sana sana kitu kimoja labda naweza kusema kitu kimoja, shati letu ili unaligeuza nje ndani alafu unajifunika, maana ukilalia unakuwa uchafuki. Asubuhi ukilikunjua ukiliweka sawa unafanya shughuli zako kama kawaida.
Na vipi kama ikitokea mtu ameumwa sasa, labda ana malaria au ana ugonjwa mwingine, mnafanyaje sasa kwa ajili ya kuweza kumkea huyu ndugu wenu katika eneo hili?
Mtu akiumwa tuna donation, tunachanga donation, tunampeleka hospitali, au kama anachaguliwa mtu mmoja ambaye kwamba ni mtu huyo kama kiongozi kama mimi, nampeleka labda Mnazi Mmoja pale, anakwenda anapata wanasema huduma ya msaada, anasaidiwa na huduma ya msaada.
Yes.
Na wengine wanasema hawezi kutoa huduma msaada mpaka tutoe ongo kidogo, tunatoa ongo, lakini mtu anasaidiwa, tunarudi naye hapa mpaka anapona vizuri sana.
Na hakuna unyanyapaa wowote sasa tunapofika kule hospitali, labda kwamba huyu hana makazi, labda asihudumiwe au inakuwaje?
Unyanyapaa lazima uwepo kwa sababu yani unyanyapaa lazima uwepo kwa sababu mtu anakuwa katika msamaha. Msamaha ni kama msamaha unaofahamu tena. Msamaha unakuwa hauna nani yote. Yani hauna heshima. Tofauti na mtu mwenye nacho na mtu alokuwa hana. Tofauti kabisa. Itabidi sisi msamaha tukifika pale tunaweza tukakaa sana kitu, yani tukakaa sana hospitali sana kwa muda mrefu. Labda kuanzia saa 1 mpaka saa 8 au saa 9 mpaka daktari afike pale aulize, nyinyi mbona mmekaa hivi?
Yeah.
Mbona mmekaa hivi? Itabidi kuchukuliwa na kwenda kupelekwa katika msamaha na kuja kusaidia. Unaweza kukuta muda mrefu sana mpaka yani mgonjwa wetu amezidiwa mara mbili zaidi ya pale. Sasa kitu kama hicho ndio kidogo kinatudhoofisha, lakini kwa vitu vingine vyote viko sahihi kabisa.
Sawa. Na issue ya kula sasa mnafanyaje hapa? Mnakwenda kutafuta chakula huko au mnapika wenyewe hapa?
Hapa wenyewe tunapika wenyewe hapa hapa.
Mnapika wenyewe.
Tunapika wenyewe sana sana, vyombo vyetu viko kule. Haina tatizo yote. Na sisi wenyewe hapa tuna donation, tunatoa labda 500 500, 1000 moja, tunapika. Siku nyingine tunapika hadi pilau, yaani maisha yetu yanakwenda vizuri kabisa.
Sawa sawa. Na issue sasa kama za kuoga mnafanyaje? Na sijaona kama kuna sehemu penye maji hapa.
Maji mara nyingi sana tunaoga mara nyingi sana, kuna sehemu iko kule kuna chemchemu. Kuna chemchemu kule na sasa hivi kimetoka tena kingine hapo. Kuna kisima hapo kidogo. Kina chemchemu kidogo kinatoa maji kidogo, tunajistiri na kulala na mazingira yetu, na kama unavyoona kuna vinani hapa, kuna maboksi ya kulalia. Tunapumzika jioni ikifika tunakunjua, tunapumzika. Asubuhi tunakunja zile boksi tunazihifadhi kama kawaida. Kuanzia saa 4 saa 5 tunakwenda kwenye shughuli zetu kama kawaida.
Yes. Okay, sawa. Na kama mvua ikinyesha sasa tunafanyaje hapa? Labda kwa sauti kidogo hawa watazamaji watusikilize, mvua inatokea imenyesha hapa, maji hayaji, mafuriko.
Mafuriko huku hayaji, ila labda kitu kinachotuzidi labda baridi tu kidogo, ndio inakuwa na nguvu kwa sababu ya mvua na mawingu yanakuwa kidogo yanatanda. Kama kipindi hiki cha mvua kidogo ndio tunateseka kwa sababu ya baridi kidogo, lakini sio sana kama mtu anavyofikiria.
Okay. Sawa. Na ishu ya kuwasha moto sasa hapa site hawajaikataa hiyo?
Walikataa yani miaka yote na wanakataa moto usiwashe chini kwa sababu hizi mabewa ya mafuta yanapopita yanaweza yakasababisha mlipuko, lakini tunajilinda sana kwa sababu binadamu sisi na sisi tunapofanya vitu tunakuwa tuko makini sana kwa kuhatarisha maisha ya mtu mwingine.
Yes. Yes.
Inabidi tunachokifanya sisi tunakoleza moto, tunaweka mchanga mwingi, tunachimba shimo, tunaweka, tunapika, tukishamaliza kupika tunafukia, tunaishi na maisha yetu ya kawaida.
Okay, sawa. Na nahisi kazi kubwa inayofanyika hapa ni kwa ajili ya kuuza chupa na maji, mambo mengine ndio ambayo yana run maisha kama ambavyo na vyuma.
Na vyuma.
Najua vyuma mara nyingi vinaenda 500 na vitu vingine shaba kule zaidi ya 4000, 7,000 kule.
Kwa hiyo
Chupa za maji zinaenda shilingi ngapi kwa kilo moja?
sasa hivi iko 450.
450.
450.
Na lile roba zima la chupa linaweza likawa lina kilo ngapi?
Lile inategemea na jinsi, kwa sababu kuna lile roba kubwa lile linaitwa jafafa lile.
Yes.
Lile nafika hadi kilo 50.
50.
Kilo 50, lakini kilo 50 unaweza ukali, kuna wengine wana meki kuanzia asubuhi, ana meki, ana meki, ana meki, usiku anauza. Mwingine anauza kwa mara moja moja, yani anapochukua hapo hapo, anapotafuta hapo hapo, anakwenda kuuza hapo hapo. Sasa inategemea na jinsi mtu anavyopata ule uwepesi wake. Maana mwingine ni mtembeaji sana na mwingine sio mtembeaji. Hasa kama kipindi cha Ramadhani hiki imekuwa kidogo, chupa imekuwa kidogo adimu sana kwa sababu watu wanakunywa maji ni wachache.
Adimu.
Sasa utakuta mjini labda unaweza labda ukaangalia labda ukapata labda kilo 8, kilo 10, kitu kama hicho. Lakini kipindi cha kawaida unapata mpaka kilo 30, mpaka kilo 50, jafafa zima hiyo unalijaza ile kwa siku moja.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi Kilo 15, kilo 10, ukipata hiyo basi unashukuru Mungu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ni kusema kwamba Mungu anatoa riziki kwa kila mmoja. Wakati wewe unaona chupa ya maji ile haifai, lakini Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya kumwezesha mtu mwingine aweze kusonga mbele. Basi ndivyo ambavyo tunaendelea kwa ajili ya kuweza kung'amua maarifa fulani ambayo yanapatikana katika chini ya daraja hili linalopatikana hapa Mkuki House. Okay. Hapa pembeni sasa tumeona kuna kama msitu kidogo, hamna wanyama hatarishi.
Wanyama wanakuwepo kama nyoka, wanakuwepo kama kuna wale wadudu wa kawaida, lakini nyoka hawezi kutoka sehemu ya msitu kuja huku. Na sisi wenyewe mara nyingi sana tunapotaka kwenda kujisaidia haja zetu, labda haja ndogo ndogo, haja yani tunakwenda kwenye msitu kabisa kwenda kujisaidia. Na mtu anaofikiria labda anaweza akaona labda kama sisi ni watu ambao kama kwenye mazingira kama tunakuwa tushazoea, unakwenda unajisaidia, unarudi ndio unapumzika kama kawaida. Yaani unafanya kama ni kama unakutoka na kwenda chooni tu, unakwenda unajisaidia kwenye msitu na unarudi kama kawaida, unapumzika.
Okay. Sawa, na ni mazingira ambayo kwa kweli yamenuia kuweza kuishi muda mrefu.
Sana.
Labda niliona kuna choo sehemu fulani, labda nyinyi kuna choo ambacho mmekiandaa kwa ajili ya kukitumia kwa muda wa kudumu?
Hapana, sisi msitu huu ndo tunategemea kama ndo sehemu yetu kubwa sana ya kuweza kumaliza mambo yetu, yani haja zetu zote tunazimaliza humu.
Ndio, ndio.
Na kwa sababu msitu huu mkubwa, na msitu tofauti na unachofikiria labda kitu kingine, labda msitu unaweza ukajisaidia leo, kesho kesho kutwa ukaona ile sehemu iko safi kabisa.
Iko safi, yes. Okay.
Kwa jinsi ya mazingira yetu tunapoishi na msitu mkubwa sana. Msitu huu unatoka hapa mpaka karibia na Tazara kule.
Yes.
Msitu mkubwa sana.
Okay. Tumeona katika msitu huu ni mkubwa, labda kuna matunda, maana nimeona kama kuna miti ya mipera hivi, matunda yapo au hamna?
Mapera ni yani matunda yapo, lakini matunda yenyewe ni ya kishamba shamba zaidi, yani kama ni mapera ambayo kwamba ni miti ambayo kwamba ni ilikuwa michache sana kwa umu. Kwa sababu hatutakiwi tuipande na hatutakiwi sisi tunatakiwa yani tuone vitu hivi hivi vilivyokuwepo hapa na tuviache hivi hivi, tusiingie katika himaya nyingine zaidi, kwa sababu kuna himaya ya Tazara na kuna himaya ambayo kama yetu sisi.
Okay, sawa.
Itabidi yote ni himaya ya Tazara, lakini kwa sisi tunapojihifadhi huku wanatuhesabia sisi kama ni Wakeko.
Sawa sawa.
Asante.
Okay. Sawa. Sasa katika kuishi kwako sasa katika eneo hili, kuna mambo mengi ambayo yamekwisha kutokea. Kuna gumu lipi ambalo lilikwisha kutokea mpaka ukajuta kabisa kuwepo katika eneo hili?
Gumu kama hasa kwa sasa hivi kwa kipindi hiki, maanake wana kidogo wana msimamo kusema sasa hivi tuhamishwe tukakae mazingira mengine, lakini kwa sisi wenyewe tunasema hatuwezi kuhama kwa sababu ni mazingira yetu ya muda mrefu sana. Toka miaka hiyo tuko katika mazingira yetu kama sasa hivi na mwaka 65 sasa hivi niko katika mazingira kama na naishi katika mazingira kama sasa. Siwezi nikaambiwa nitoke niende sehemu fulani au labda nitafutiwe labda sehemu niende nikaishi, na kati hapa ndio sehemu yangu ambayo kama naishi, ambayo kama ndo mazingira yangu yote hapa, na nafanya shughuli zangu, nalala, naishi, napika, naishi maisha yangu na simbuguzi mtu aina yote katika kutoka katika sehemu kama hii. Sasa niende nikambuguzi nani huko sehemu nyingine?
Yes, ni kweli, ni sahihi. Unatuambia una mtoto kule Zanzibar. Ulishawahi kufikiria kuja naye hapa au mtoto alishawahi kukufikiria kukufanyia jambo lolote ambalo kama mzazi ungelifurahia zaidi?
Kwa mimi kwa sasa hivi maisha yangu nishasema bado sijatoka katika mwangaza mwingine, yani katika maisha yangu labda nifanikiwe, labda kufanikiwa labda kibiashara tena nikamove tena nikatoka katika kibiashara tena nini na nikumbuke familia yangu.
Ndio.
Itabidi mpaka nitoke katika kiwango kile ninachokihitaji. Nikifikia kile kiwango nitarudi tena nyumbani, nitaishi na familia yangu kama kawaida.
Okay. Sawa. Sasa kumekuwa na mitazamo mingi sana kwa watu ambao wanawazunguka. Wengine wanasema bwana, pale darajani kuna biashara haramu zinafanyika. Wengine wanasema pale darajani bwana, ukipita utaibiwa. Wengine wanasema yani vitu ni vingi vingi. Ni kweli kuna biashara haramu zinafanyika hapa?
Hapa biashara yangu sio kweli. Kwa sasa hivi kwa kipindi hicho wanachokifikiria wao ilikuwa ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kwa miaka hii minane toka, yani naweza kusema sasa hivi miaka 8 mizima hii hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Yani kuna hali halisi imebadilika sana. Imebadilika sasa hivi watu wanafanya shughuli zao na hamna kitu kama hicho. Na kitu kama hicho watu wa Dar es Salaam wenyewe wanasema yani kitu kama hicho kinaweza kikawepo, lakini hakuna, yani wasifikirie kabisa kitu kama hicho. Darajani sasa hivi ina amani kupita kiasi.
Na amani kabisa.
Kupita kiasi na sehemu zote, na sasa hivi yani naweza kusema hakuna amani kama hapa Darajani, kuna amani zaidi.
Yes. Yes, umeona.
Okay, kuna shughuli za ujenzi wa daraja au barabara hapo juu ambazo zinaendelea. Flyover ile ambayo inajengwa pale zimewaathiri vipi sasa katika makazi yenu ya hapa?
Sisi hazijatoa athari yoyote kwa sababu wale wako tofauti na sisi. Kwa sababu wale wanajenga barabara na hawezi kutusumbua sisi kwa sababu wale wako kwenye himaya nyingine na nani nyingine kabisa, yani kwenye himaya nyingine kabisa kule, na sisi huku tuko katika himaya nyingine, hawezi kutusumbua sisi. Wanatusumbua sisi watu wa reli tu peke yake.
Watu wa reli.
Watu wa reli peke yake ndio wanatusumbua sisi mara kwa mara, lakini si watu wa flyover kule tofauti.
Hawa watu wa reli sasa wakiwasumbua wanawaambiaje?
Wanatuambia tu ameni hapo, lakini ndo maneno yao, ndo maneno yao ya mara kwa mara, ameni hapo, tokeni hapo, kaeni tafuteni sehemu nyingine, lakini hawatusumbui kutufukuza hata siku wakaja, hamna kitu kama hicho.
Kumekuwa na uvumi wa uharibifu wa miundombinu, labda pengine reli, kung'oa baadhi ya vyuma vya madaraja ambavyo wao wanazungumzia. Ni kweli wanawaambia kwa sababu ya hiyo au hilo halitendeki?
Hilo linatendeka kwa uwizi wa vyuma ndani ya reli unatendeka sana, lakini watu wanaofanya shughuli hizo wanatuharibia sisi, lakini ni watu wa mitaani sana wanaotoka huko wanakuja.
Ndio. Ndio.